Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nabii aliyewekwa, lakini amefungwa, amenyamaza. Haleluya! Mpaka Mungu anasema mara ya pili, na wewe unasubiria mpaka aseme mara ya pili. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo hujawahi kuyaona. Kama tutamwita Mungu, baraka zetu tutaanza kuziona kabla. Yaani tunamuona mtu wa Mungu anaitwa Abraham. Kabla ya Sodoma na Gomora kutiwa moto, Ibrahimu anafahamu. Kabla ya Sodoma kuangamia, Lutu anafahamu kwamba hawa watu wamekuja kuuchoma mji huu. Kwa ziko siri nyingi Mungu atazifunua kwamba kuna hatari, atazungumza kuna nini kinaachiliwa. Hawezi kunyamaza ikiwa kuna watoto wake ambao wako closer, wako karibu na yeye, lazima atasema. Haleluya! Tunaona kitu cha ajabu sana, naambia Ibrahimu, kunako majira ya huyu mke wako huyu atakuzalia mwana wa kiume. Kabla mtu hajafikia habari ya kuzaa, lakini tayari baba ameshazungumza. Unatembea na ahadi, hata kama zinachelewa, lakini aliyeahidi ni mwaminifu. Leo kuna watu hamna ahadi yoyote ya kimungu kwenye maisha yako.